Bwana Gerard, kwenye maisha bwana, maisha yale ya tamaa yale, unatamani kitu hujui, ni mabaya sana.
Naam.
Ndo hata yalomtokea huyo alochukua gari ya watu, mwoshaji kaenda katumbukia nayo sehemu.
Hivi Musa umeiona ile?
Ngosha. Nimeiona mimi.
Sijaiona mimi. Mimi sijaiona.
Itabidi ajifanyie chizi, ile inabidi uweuke tu.
Hujamuona amechukua Ford Ranger ile?
Ah, sio kajifanya, sio kajifanya. Nimezungumza na rafiki yangu mwingine naye ana car wash Dodoma, anaitwa Fulo.
Eh.
Yaani anaitwa Fulo Car Wash.
Ehe. Eh.
Ameniambia ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwamba
Yule mshikaji kweli alikuwa anaosha gari, lakini yeye mwenyewe ndo anamuita Ngosha.
Sema atakuwa staili hata mimi nakuachia.
Sio kwamba hiyo nini ndo inaitwa Ngosha. Hiyo car wash yenyewe.
Yeye mwenyewe ndo anaitwa Ngosha.
Yeye ndo anaitwa Ngosha. Kweli amemaliza kuosha akalitest Ford Ranger.
Kate.
Lilipofika limepinduka. Sasa mimi nasema watu wasije wakafanya utani, pengine amegonga sehemu fulani ya ubongo, unajua akili pale pale zikanini.
yule kapaniki yule.
Ikarol.
Wengine wanasema hamna, huyu wewe mwache aruke ruke.
Polisi namuhusu.
Atapigwa kofi moja tu ataongea vizuri.
Hivi Musa umemwona anachokifanya?
Alafu ukisikiaga kuna ile kauli
Kaza roho.
Ngoja nimuonyeshe Ngosha.
wanasema Mungu hamtupi mja wake, siku hizo ndio wewe umetupwa hiyo.
Ehe. Wewe uko unasemaje sasa wewe?
Wewe Stan unasemaje?
Sasa mi zamani mimi nilikuwa natamani sana maisha ya wasanii.
Kila mtu ana ndoto eh? Maisha yao yakoje ya kivipi yani?
Yaani ya wasanii nikiona vile kuna kitu natamani yani.
Ehe.
Yani good life mfano.
Ile good life ile gari, wasichana wazuri, wanapendeza na vaa nguo nzuri, wanakula bata sana.
Yani yes. Yes of course.
Kwenye mahoteli hoteli.
Mfano zamani mimi nilikuwa namuona Dully Sykes ana swali yake anaikunja labda anakunja mpaka kwenye ugoko humu.
Eh.
Na mimi nikawa napenda vile naiga. Lakini kwetu kule ukiiga kumbe wananicheka. Kumbe mimi nimemwiga Dully. Ambaye kama unavuka maji bwana ndio nini sasa hivi?
Eh.
Umeelewa? Ilifika kipindi hata tutolee tu mfano mdogo kwa Steve Nyerere. Umeelewa? Steve Nyerere ni wa muda. Pasipoti zile tangu zinatoka za kusafiria, yeye anayo, ikitoka mpya anayo, lakini hajaenda kokote.
Eh.
Kila inayotoka anayo.
Ya karatasi
Ya karatasi anayo.
Ya kitabu.
Wewe utapigwa wewe.
Anayo. Anaenda Mwanza anambia nigongeni.
Ya kielektroniki anayo.
Sasa wakugongee nini? Mpaka hii mpya anayo, lakini haijagongwa chochote. Matokeo yake akienda Mwanza anataka agongewe.
Kaza roho.
Kuna siku hiyo alikujaga msanii mmoja anaitwa Linex. Alikuja Morogoro, nikasikiaga kwa Morogoro nikamtafuta. Brother, da nataka nikuone.
Mishabiki yako.
Mimi shabiki yako. Akaniambia fresh njoo dogo. Nikafika pale, kufika kwanza nagonga kwenye room yake, nimefunguliwa na mwanamke mzuri. Nywele hizi huku mpaka najiuliza, mwana wanawake mbona wana huruma kiasi hicho? Mtu kama Linex unampendaje yani? Kikawaida yani. Yaani kikawaida unampendaje mtu kama Linex? Afu Linex eti wasanii walivyokuwa na mbwembwe, yani yeye yuko bafuni anaoga.
Jamani.
Afu kanifungulia afu anauliza baby sijui nani, yani kwa Kiingereza yani anamuuliza nani, anamwambia Stani.
Afu binti mrembo anakuja funga mle.
Basi mimi pale maisha nayatamani, naona kama kayapatia maisha. Nani sijui Stani? Oh no, mwambie apite kwa Kiingereza, lakini mwambie apite. Mimi naingia ndani nimekaa namsubiri Linex nini, Linex anatoka bafuni. Yani eti imagine katoka kuoga na maji, lakini bafuni kule katoka na sigara. Sasa je, sigara utaproof?
Au ilikuwaje?
Hii ilikuwaje?
Kaza roho.
Yaani wasanii wana mbwembwe.
Kwa hiyo unatamani maisha kama yale.
Maisha kama yale yani.
Ehe.
Kaza roho.
Basi kaja hivyo bazangu nini, lakini maisha yalivyoenda
Kweli kenge.
Kaza roho.
Stan endelea bwana.
maisha yalivyoenda yakaja yakabadilika, na mimi nikaja kupata umaarufu.
Hapo sasa.
Lakini sasa unapata umaarufu, yani umaarufu ule ambao hauna hela, ndio nimeanza kupata umaarufu sasa. Yani mwanzoni sina hela bado.
Ehe. Ehe.
Umeona? Sasa nashangaa nikipita huku Stani Stani, lakini sina hela. Unakuta kuna siku nimesimama hata kwenye gari sio langu. Kaja askari, wewe sogeza gari lako hilo sio langu lakini.
Ehe.
Umeelewa? Yaani huo ndio umaarufu kazi yake.
Ehe.
Baadaye ilikuwa inaniuma sana ile.
Ehe.
Itabidi nifuate ndugu yangu ni wa Mitego. Nikamwambia bwana wewe umefanikiwa kwenye mziki ujue.
Ehe.
Hebu nisaidie na mimi nisogee kidogo, niwe maarufu, niwe yani yule muigizaji mkubwa, afu
Mm.
Ndiyo.
niwe na hela na magari magari kama hivyo.
Mm.
Sasa naye mshiriki na mshirikina.
Ehe.
Umeelewa? Kaniambia bwana twende nikupeleke kwa mganga.
Ehe.
Sasa yeye ndo nimemkuta kwenye game, unakata?
Ukakubali.
Nikakubali. Tumefika kule kwa mganga. Kwanza nilichoshangaa wale waganga wanamuita naye mkuu. Sijui anawapa nini wale. Yaani wanamuheshimu kweli mkuu, mkuu.
Ehe.
Nikasema hapa nimetoboa hapa. Huyu mpaka wanamuita mkuu na mkuu ndo kanileta.
Ehe. Ehe.
Nikasema nimetoboa.
Tumeingia ndani ndo kwa huyo mganga wake sasa. Tunafika pale mganga akapiga, "Ha! StanBakola." Kumbuka mimi nimeenda ili mimi niwe mkubwa.
Ehe.
Ame StanBakola.
Kumbe anakujua.
Nikajua wewe.
Ah!
Alma bwana na mimi naigiza nisaidie. Nikasema hapa hamna msaada.